Atakayefuata nitaita Kimani Ichung'wah.
Entooshoki taa duo Kimani Ichung'wah nkaik naa.
Ashe, ashe, ashe oleng. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ndugu yangu Farouk Kibet, gavana wetu, Mheshimiwa Ntutu, mbunge wetu wa hapa Kilgoris, mzee rafiki yangu sana, mzee Julius Sunkuli, na Wakristo wenzangu, hamjambo? Salimiani ya hewani, tumsifu Yesu Kristo. Asante. Hata mimi nitakuwa mfupi wa maneno, sababu jukumu kubwa ambalo limetuleta pamoja siku ya leo ni kazi ya Mungu. Na nimshukuru rafiki yangu Farouk sababu aliniuliza wiki mbili zilipita, akaniambia amepanga na gavana na Sunkuli mambo ya kuchangishia kazi ya Mungu, na akaniambia ni andamane na yeye ili tufanye hiyo kazi, na nikamwambia niko na shughuli zingine, lakini nitajiiba hata kama nilisali moja nije, sababu watu wa Kilgoris ni watu wakarimu sana, lakini ikiwa na heshima ya Mmemwona mtu mpole, na huyu kwanza mabishop, huyu ni kijana wa Reverend Kindiki huko Tharaka Nithi, ni mtoto wa Reverend. Kwa hivyo mkiona akiwa mpole, hana uchokozi. Mimi ndiye mchokozi kidogo saa ingine, ukileta fujo mimi tutapelekana mahali tutapelekana, si ndio? Lakini ni ile damu ya Masai iko ndani yangu. Kama umegusa ng'ombe wa Masai, si Masai atapelekana na wewe? Hata mimi ukigusa William Ruto, uguse Kindiki, hata ukigusa huyu Faruk ama huyu mzee wangu Sunkuli, si tutapelekana, si ndio? Mumenipea ruhusa wale wanaleta fujo tuseme kuna ingine ya maombi na ingine ya rungu. Si kuna ingine ya rungu? Ama mnatembea na rungu kwa nini? Akusukuma ng'ombe na mtu akikaribia ng'ombe unaondoa kwa njia, si ndio? Na saa ingine iko mkuki sababu ya simba. Sa hata hii siasa iko namna hiyo tu. Iko watu wazuri kama Rais na Kindiki na Sunkuli, lakini iko wengine ambao kazi yetu ni kubeba mkuki. Ukiona simba wa ukabila unadunga, si ndio? Asanteni. Mimi na mimi nimewaletea shilingi 500,000. Asanteni, Mungu awabariki.
Kimani anatosha, atoshi? Tumpigie makofi kwa kushangilia. Wacha niite ili kwa sababu tumeomba kiongozi wa taifa nafasi aturuhusu, naomba Tunai aje aongee, na kabla ya Tunai tungeomba Sunkuli pesa yako kuja tangaza hapa.
Haya, hata mimi nimetoa.